Karibu kwenye video yetu ya leo ambapo tutaangazia kazi 10 hatari zaidi duniani. Hizi ni kazi ambazo zinahitaji ujasiri mkubwa na mafunzo maalumu kutokana na hatari zake. Mwisho wa video hii utatuambia kwenye maoni ni kazi gani ambayo huwezi kufanya hata kwa dawa. Sasa tuanze na nafasi ya 10. Katika nafasi ya 10 ni wafungaji na wakarabati wa mita za umeme. Kwa Tanzania inafahamika kama TANESCO. Kazi hii inahusisha kufanya kazi na umeme wa volteji ya juu juu ya minara mikubwa. Hatari kubwa ni kushikwa, kupigwa shoti na umeme na kuanguka kutoka umbali mrefu. Inakuwa ni mojawapo ya kazi hatari zaidi duniani. Nafasi ya 9 inashikiliwa na madereva wa malori. Safari ndefu na hali mbaya ya hewa pamoja na uchovu huongeza hatari ya ajali barabarani. Mizigo mizito pia huongeza changamoto za udhibiti wa gari. Nayo inakuwa mojawapo ya kazi hatari zaidi duniani. Nafasi ya 8 ni kwa wafanyakazi wa kilimo. Kazi hii inahusisha kutumia mashine nzito, kemikali za sumu na mara nyingi kazi hufanywa katika mazingira hatari kama vile jua kali au mvua kubwa. Nafasi ya 7 ni wachimba migodi. Hawa hufanya kazi katika mazingira yenye giza, yenye vumbi na hatari ya maporomoko ya mawe au milipuko. Pia kuna uwezekano wa kupata magonjwa ya kupumua kutokana na vumbi la madini. Inakuwa moja ya kazi ngumu ngumu zaidi duniani. Katika nafasi ya 6 ni wakusanyaji wa taka na vitu vya kuchakata. Wanakutana na hatari za ajali barabarani, kemikali hatari na vitu vya ncha kali vinavyoweza kusababisha majeraha. Nafasi ya 5 ni wafanyakazi wa kujenga chuma. Kazi hii inahusisha kupanda juu ya majengo marefu na kutengeneza miundo ya chuma. Hatari kubwa ni kuanguka kutoka urefu mkubwa, kujeruhiwa na vifaa vizito na kuathiriwa na hali mbaya ya hewa wakati wa kazi. Nafasi ya 4 ni kwa wafanyakazi wa paa. Kuanguka kutoka juu ni hatari kuu katika kazi hii. Pia wanafanya kazi katika hali mbaya ya hewa kama jua kali na kadhalika. Nayo inawekwa katika kazi ngumu zaidi duniani. Nafasi ya 3 ni marubani na wahandisi wa ndege. Ajali za anga, uchovu na kufanya kazi katika hali mbaya ya hewa ni baadhi ya hatari zinazowakabili. Nafasi ya 2 ni kwa wavuvi. Bahari yenye dhoruba, kutumia vifaa hatari na kufanya kazi masaa marefu pia hata usiku. Hufanya kazi hii kuwa moja kati ya kazi hatari zaidi duniani kwa sababu kifo ni muda wowote. Na hatimaye katika nafasi ya kwanza ni wafanyakazi wa misitu. Kazi yao ya kukata miti mikubwa inahusisha hatari kubwa ya kuangukiwa na miti wakati wa kuikata, kutumia mashine nzito za kukatia na kufanya kazi katika mazingira magumu. Kunafanya kazi hii kuwa moja ya kazi ngumu zaidi duniani. Hawa ni mashujaa wa kila siku wanaofanya kazi katika mazingira hatarishi ili kuhakikisha dunia inaendelea. Tunawapa heshima kubwa kwa kazi yao. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe kwa video zaidi. Asante.